Hii miradi kwa kweli imekuwa chachu kubwa sana kwa maendeleo hata ya ustawi wa jamii kwa hizi jamii zinazotuzunguka. Sababu sasa tunajenga uwanja wa ndege mkubwa hapo. Huu uwanja wageni wanapokuja jamii inafaidika. Kuna vitu watauza kwa hawa wageni vya kiutamaduni, mazao, maana kuna wageni watahitaji kula, watahitaji kuvaa vitu vyetu vya Kitanzania. Hivi vyote vinazalishwa huko kwenye jamii inayozunguka hapa. Kwa hiyo hii miradi ni matokeo makubwa sana na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wetu wanaozunguka hifadhi. Na hii inapelekea sasa kwenda kuunganisha ule uhusiano mkubwa wa jamii na hifadhi. Maana hifadhi sio yetu sisi peke yetu, hifadhi ni pamoja na jamii inayozunguka. Sasa hifadhi inapotengeneza miundombinu hii ambayo inaenda kufanya uzalishaji mkubwa ndani ya hifadhi, nje ya hifadhi, hawa wananchi wanaona umuhimu wa hifadhi kuwa hapa katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana na wananchi, tuendelee kuboresha ili basi mwisho wa siku tukafaidike wote, serikali ifaidike, lakini na wananchi wafaidike.
Mradi wa Regrow, kitu cha msingi ambacho wanamsifu Mama Samia, rais wetu, ni kwamba ni matumizi sahihi ya pesa. Unajua, umewahi kutokea ubabaishaji mwingi sana, kuna hela zinakopwa, kuna hela zinachukuliwa, lakini huoni kama kuna tija katika matumizi sahihi ya pesa. Na hiki ambacho mimi nimekiona na nadhani mtaonyesha wananchi ni matumizi sahihi ya pesa. Airport kama hii kupitia mradi wa Regrow ni airport ambayo ilipaswa kuwepo si kwenye zamani, ilikuwa inakuwa ni airport kubwa katika nchi fulani au airport kubwa katika mkoa fulani, lakini sisi imagine iko mbugani, kuonyesha namna gani ambavyo ni matumizi sahihi zaidi ya pesa. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi na italeta maendeleo, kwa sababu kama nilivyosema, kitu kimoja kinazalisha kitu kingine na kinavutia kitu kingine. Hatuwezi kufanya kila kitu, serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini sasa mtu ataona kwamba kwa nini hao watalii wanakuja na mandege mengi, kwa nini wasije wakafikia katika hoteli ya kisasa humu mbugani? Kwa hiyo zitakaribisha hoteli ambazo ni big brands duniani kama ambavyo inatokea Serengeti kule ndani na baadhi ya mbuga ziwemo ndani ya Mikumi. Huo utakuwa ni uchochezi, maana yake italeta vile vile ajira, italeta vitu vingi sana. Kuna mazao hapa, kwa hiyo mambo ya vyakula, watu watakuwa wanapata tenda na mengineyo.
Yaani tangu Mikumi imekuwepo kwa mara ya kwanza, tutaenda kuwa na Mikumi mpya. Tutaenda kupata watu ambao watakuwa wanakuja moja kwa moja Mikumi, wanafanya utalii wao Mikumi, wanapumzika hapa, wanafanya kila kitu na kisha wanarudi. Hakuna rais yoyote yule duniani ambaye anaweza akatoa pesa mfukoni mwake akaweka mfukoni mwako. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais ni kutengeneza miundombinu na sisi wananchi kuichangamkia na kupata mkate wetu wa kila siku. So tuna kila sababu ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho nimekushuhudia kutoka hapa Mikumi.
Kabla ya mradi kulikuwa naweza kufanya biashara zangu ndogo ndogo, lakini baada ya mradi kuja nilikopa. Mara ya kwanza nimekopa milioni 2 nikarejesha. Mara ya pili nimekopa milioni 1, niko kwenye marejesho, nadhani mwezi unaokuja nitamalizia. Kwa hivyo mradi wangu umekwea kidogo. Katika kulinda mazingira, mimi nafanya biashara ya kuuza gesi za kupikia majumbani. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo tunahamasisha pia kulinda mazingira.
Lakini mimi mradi binafsi umenisaidia. Kabla ya mradi nilikuwa nakopa sana kwa ajili ya kuwasomesha watoto, lakini sasa hizi ile mikopo yote sina, nasomesha watoto wangu kwa uhuru na kwa kujinafasi. Pia mradi umenisaidia, tulivyomaliza mzunguko, ile faida niliyopata niliweza kwenda kumalizia jengo langu na saizi naishi kwangu, yani sijapanga. Yote ni kwa ajili ya nini? Ya Regrow.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.